Duniani, mifumo yote ambayo tunao hapa duniani, yeyote atakayemtaka yeye Yesu wa kweli lazima akutane na ugumu na changamoto. Mara kadhaa Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Mfano, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba amani yangu ninawaachieni. Wakasema labda tunatoka katika utawala unaotukandamiza wa Kirumi. Wakasema labda tunatoka kwenye umaskini tulionao. Wakasema labda tunatoka kwenye shida na ziki na haza tulizonazo. Baadaye anakuja kuambia, lakini akatambua mawazo yao alipoambia amani yangu nawaachieni. Akamwambia sikilizeni, amani yangu ninayowaachieni sio kama amani gani ya duniani. Sio kama amani ya duniani jinsi ilivyo. Kwa sababu amani ya duniani unajua ni nini? Pale unapotaka mume afu Mungu akakupa mume, pale unapotaka mke afu Mungu akakupa mke, pale unapotaka fedha afu Mungu akakupa. Hiyo ndo amani ya vitu vya duniani. Lakini Yesu akasema amani yangu mimi ninayowaachieni sio ya vitu vya duniani. Ijapokuwa yeye ni Bwana katika hivyo na ana uwezo na mamlaka ya kutenda, kuwa Kristo ana uwezo katika hivyo. Akaambia amani yangu mimi naoachieni sio hiyo ya ulimwengu. Maana yake ni pale ambapo ndoa yako inawaka moto, alafu Yesu anaamua kutuliza ile ndoa yako isiwake moto. Ndio amani wewe unayoitaka ya mambo ya hapa duniani. Lakini Yesu anatuambia ya kwamba hakutuachia amani ya hapa duniani, bali amani aliyotuachia ni kuwa na uhakika wa kuishi milele. Mpigie Bwana Yesu makofi. Yaani ni kuwa na uhakika asilimia zote ya kwamba ninatarajia na ninatazamia kuishi katika utukufu wa milele nikiwa hapa duniani na Bwana wangu Yesu Kristo katika siku zijazo.